Roho zetu zimehuzunika. Wewe unatoa wapi ruhusa ya kueleksha Oburu? Unatoa wapi ruhusa? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaeleksha Oburu? Kijana, kuwa mpole. Mafi yako bado tujakunywa maji, haijafika Ruai. Kuwa mpole sana. Mimi kwa majina naitwa Nuru Okanga na nika hapa kuongea mambo kidogo sana, kisha niende kwangu, kwa sababu hii Kenya tumeona sisi vijana ambao tumesimamia Azimio ambao tuko upande wa upinzani hatuna haki kwa hii Kenya. Kwa sababu gani nasema hatuna haki? Mambo ya General Ogola tuliongea hii Jacaranda, na sio Jacaranda peke yake waliongea, watu wa Western waliongea, Nyanza almost Kenya mzima. Hii kifo ya Ogola ilishtua watu wengi na watu wakatenzi, na kwa social media watu waliongea mbaya, kando na Okanga kuandika tu hiyo caption, watu waliandika vibaya. But imefika wakati sisi kama vijana wa Jacaranda tunawindwa kama swara. Sasa saa hii wanasema tusishikwe, tupigwe tu risasi, mambo yetu isaulike kabisa, kwa sababu sisi ndio tunafanya Wakenya wanajua mambo mingi. But mimi nataka niambie Wakenya nikiwa hapa Jacaranda, mimi kama Nuru Okanga ama Nuru Maloba Okanga, Raila Junior, roho ya Raila Junior ndogo iko hii Jacaranda. Mimi nataka niseme namna hii, mambo ambayo inafanyika hii Kenya, mimi nilisema na narudia kusema ya kwamba tukifuata historia katika nchi yetu ya Kenya, wale watu wameumia katika nchi yetu ya Kenya ni Waluya na Wajaluo. Tukiangalia viongozi wale wa kingazi ya juu, wale wamekufa ni Wajaluo na Waluya. Msando alienda, alikuwa Mjaluo. Kule Western watu alienda, Jacob Juma akaenda. Ati tusiongee, tukiongea wanabadilisha system ya kutushika tupigwe marisasi. Mimi niko tayari na siogopi, na ninashindanga hiyo town ambayo maskari wako. Toa bunduki, piga mimi nikufe, niondokee. Kama tumewachosha, tuko tayari. Hatutakuwa kitu ikifanyika ati tusiongee kwa sababu watu fulani wako kwa serikali. Haiwezekani. Wakati wa Moi tulikuwa na katiba na hiyo katiba ikawa mbaya. Baba Raila Odinga akasimama na Wakenya akabadilisha katiba, na ndio tunaambia wale watu wako kwa viongozi ya kwamba nchi yetu ya Kenya sisi ndio vijana wa kesho. Nasema razi kwa kusema namna hii, huyu kijana anajijua. Sisi tuko na huzuni, tumepoteza kiongozi shupavu, roho zetu zimehuzunika. Wewe unatoa wapi ruhusa ya kueleksha Oburu? Unatoa wapi ruhusa? Who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaeleksha Oburu? Kijana, kuwa mpole. Mafi yako bado tujakunywa maji, haijafika Ruai. Kuwa mpole. Kenya ni kubwa, ndio maana Raila Odinga kwenda hiyo matanga. But imefika wakati tunaanza kutishiwa ati kwa sababu tuliongea mambo ya mtu fulani. Kiongozi wetu Kenya mzima watu walihuzunika, si Mluya, si Mjaluo, si Mkamba, hata Raila Odinga mwenyewe ujue anafikiria nini. Kila kuchao mtu akikufa kingazi ya juu ni kutoka Nyanza, ngazi ya juu kutoka Western, ngazi ya juu Nyanza. Kwani hii Nyanza ndio imeumbiwa majeneza. After that, kijana unaingia kwa kaburi ya baba yako. Wajaluo mfanye tapiko kwa huyo kijana, fanyeni kimila yenu,
Tutafanya.
fanyeni kimila original.
Tutafanya, si ndio? Tutafanya bwana.
Mimi kama Nuru Okanga niko na huzuni na ninalia ndani ya roho, machozi inadondoka ndani ya kifua kwa sababu ya General Ogola, ati serikali imekaa mahali, kuna baadhi ya watu wamekaa mahali wanakunywa chai na mikate na sambusa, ati watafuta Okanga wapige risasi. Mimi spiriti yangu ni mbaya kama mdomo yangu, nitanyonga mtu na hamtajua kamba nitatoa wapi. Mimi nikikufa na kufa na mtu. I swear before God. Hiyo nimeapa na niliapa. Ukinipiga risasi na wewe na kunyonga na kamba, asubuhi unapatikana kwa nyumba yako umenyongwa juu. Hatuwezi anza kubembelezana na watu ati sisi tukiongea tuko na huzuni, tunaanza kutafutwa, tunawekea watu sasa wanabadilisha system, ati hawa vijana wamekuwa vichwa ngumu, ati tupige risasi tumalizane na wao. Nataka kuambia serikali ya kwamba hii Jacaranda hakuna mtu anatufund, hakuna mtu anatutumia pesa, tunaongea kwa niaba ya Wakenya. Mwisho nataka niambie wale watu wanafikiria ODM ni yao. ODM sio yenu. ODM ni ya Wakenya. Mluya ako ODM, Mkamba ako ODM, Mkisii ako ODM, Mturkana ako ODM, kila kabila Mkosti ako ODM. Saa hii Infotrack imefanya ile mahojiano. Babu Owino kijana mdogo ndiye ako juu, dokta ambaye ametoka juzi jana Marekani kuchukua digrii ya udaktari, yeye ndiye anaongoza Oparanya namba 2. Na mniangalie, Babu Owino ako timu moja na Ali Hassan Joho, Simba ya Mombasa.
Ai, Simba gani imenyeshewa? Oh.
Simba ya Mombasa. Tunasema hivi, ODM ni ya Wakenya. ODM haina mipaka.
Mpaka iko Busia.
Na kiongozi wetu kijana mdogo ambaye anaitwa Babu Owino Ongili, kiongozi ambaye tunatarajia kesho atakuja kukomboa nchi akisimama president pamoja na viongozi wengine, na mimi Nuru Okanga nitakuwa deputy wake wa Babu Owino,
Ongili. Babu. Ai, ai, Nuru, wewe. Kenya ama Uganda?
kwa sababu Kenya inataka watu wajeuri.
Kama Nuru.
Kenya haitaki watu waoga.
Ah.
Kama wewe ni mwoga, kaa kwa matako ya mama yako.
Kwa matako ya mama yako unakaa aje? Maginga.
Akae vibaya, ukae ndani.
Ndani sasa ya matako ya mama yako.
Kenya inataka watu roho juu, inataka watu kama Babu Owino, Simba Arati kutoka Kisii, Nuru Okanga Western, Mukhorera Ward.
Ai. Ah. Mbuhorera. Lazima useme horera.
So mimi nataka niambie wa Kenya, enough is enough.
Ah, kusuri.
Revolution inakuja.
Re?
Kifanya hivi mkono, hiyo ni kuonyesha revolution.
Re, hey.
Lazima revolution ya Mwafrika tunakomboa.
Hey.
Hata baba akienda AU anatuachia Babu Owino.
Ya Mkenya ama ya Hey.
Na kama upendi Babu Owino, kaa kwa matako ya mama yako.
Ongili. Hey. Ai, kwa mtoto kwa matako ya mama yangu.
Mimi
Oya. Matako ya mama hiyo naye kuja hapa nje.
nakuambia nikirudia, kama upendi Babu Owino, kama upendi Babu Owino, zoea Babu Owino.
Eh. Eh. Uone penye utafuata.
Kama upendi Babu Owino, kaa kwa matako ya mama yako.
Mata, mata, ma.
Matako, matako ya mama yako.